Bwana Yesu apewe sifa. Amene ya watu waliookoka. Tunashukuru kwa fursa ambayo Mungu anatupatia mchana ya leo. Kabisa ni baraka. Kuwa na neno fupi ambayo tutaongelea katika asubuhi ya leo. Inasema kuongezeka.
Tunasoma neno la Mungu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mungu akamtokea Yakobo tena aliporudi kutoka Padan Aramu, akambariki. Mungu akamwambia, jina lako ni Yakobo, hutaitwa tena Yakobo, lakini Israeli litakuwa jina lako. Akamwita jina lake Israeli. Mungu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uzidi ukaongezeke, taifa na kundi la mataifa watatoka kwako, na wafalme watatoka viunoni mwako. Na nchi hii niliyowapa Ibrahimu na Isaka nitakupa wewe na uzao wako, baada yako nitawapa nchi hiyo. Amen.
Amen. Tushangilie neno la Mungu. Tunasema neno tunaongelea leo inasema kuongezeka. Na Kiswahili wanasema ni nyama ya tembo. Na unaweza jiumbia pia msemo wako kuongezeka, sijui na kingine na ingine. Na unajua kuongezeka, tukisema kuongezeka, kinyume ya kuongezeka ni kutoongezeka. Na ni kama vile kwa mfano kitu ni moja. Hii kitu unaweza sema hii kitu mbona ilikuwa moja inakuwa mbili, yani kuliongezeka nyingine moja. Ilikuwa moja mbona inakuwa 10, yani kuna kile kiliongezeka. Na hii kitu ilikuwa mbili na inabakia tu kuwa mbili, haikuongezeka. Hii kitu ilikuwa mbili na inakuwa moja, haikuongezeka. Yani kuongezeka ni hali ya kutoka kuelekea, ama kutoka chini kupanda juu, ama kutoka kwa hii sehemu na kupanda kwa sehemu nyingine. Njoo ni kama vile hali ya kuongezeka. Na unajua maandiko hapa iko natuambia habari ya Yakobo ambaye Mungu alimwambia akamwambia kwamba Yakobo, nataka kukubariki. Na Mungu akamwambia kwamba jina lako unaitwa Yakobo, lakini hautaitwa kuwa Yakobo, utaitwa kuwa Israeli. Jina la Bwana libarikiwe. Na kusi unitege sikio ili kwamba Roho wa Mungu aongee na wewe, ili kwamba mchana wa leo na wewe ambaye unanifuata mahali popote, sijui kwa mitandao, ukue kabisa na masikio ya kiroho ili kwamba Roho Mtakatifu apate kukutembelea na kukugusa katika kupitia neno lake. Ya Mungu akaniambia Yakobo, jina lako Yakobo, lakini hautakuwa Yakobo, utakuwa Israeli. Na akaendelea akamwambia uzidi na kuongezeka. Akaongea ile neno ya kwamba taifa na mataifa yatatoka kiunoni mwako, na nchi ambayo nimempea wa baba zako Ibrahim pamoja na Isaka nitakupea wewe. Ni tutakuwa tunafundisha kidogo na tuna mix kidogo pia na kuhubiri. Na unajua Mungu alisema atambariki, lakini Mungu hakuanza maneno ya kumbariki. Mungu akamwambia nitakubariki. Sasa pale ya Mungu amseme sasa nitakubariki, sasa tayari nitakufanya kuwa kichwa ama nitakufanya kuongezeka na mengine. Hapana, Mungu akasema uko Yakobo, lakini hautaitwa Yakobo, utaitwa Israeli. Na tunaweza tukajiuliza kwa sababu ni gani? Unajua hata serikali, government ambayo inaweza kuwa na watu inawalipa, company yoyote. Unajua company inaweza kuwa haimjui mtu, lakini inajua ile kitu wanaita sijui kwa French wanaita numero matricule ya mtu. Unajua company inaweza kuwa haikujui wewe kwa sura, lakini inakujua kwa majina ambazo imekuandika. Company inaweza kuwa haikujui kwa sura, haijui familia yako vizuri, haijui maisha ambayo unapitia vizuri, haijui majina ambayo wanakuita watu, lakini company inaweza ikakujua Kulingana na majina ama macodes fulani ambazo wanaziweka kwa ajili ya profile yako. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua Mungu afanyangi vitu kwa maisha ya watu kulingana na jinsi yuko. Mungu akikuja kufanya kitu kwa maisha ya mtu, anakuja kukifanya kulingana na identity, kulingana na profile, kulingana na kile ambacho alikifanya kisiri juu ya maisha ya mtu. Haleluya. Mungu akikuja kutimiza vitu avifanyi tu juu uko na shida. Kwa hiyo kama kesho utakuwa gavana, au utakuwa gavana juu tu uliomba gavana, au utakuwa gavana pia juu ukuomba, au utakuwa gavana juu ulitoka mfamilia hivi. Kwa hiyo ugavana wako mbingu ilijua before haujakuwa gavana. Mungu akamwambia utaitwa Israeli. Unajua mzazi, nakumbuka sisi wakati tunasoma kwa nchi zetu tungali kwa primary school, wazazi wetu walikuwa wanakuja kwa shule kututembelea sometime, walikuwa kama surprise ile masaa ya kupumzika. Unaona mzazi anakuja. Sasa mzazi akikuja anakuja na biskuiti, akuji na majina mbili. Kwa hiyo inawezekana shuleni mtoto wanamjua kwa jina lingine ambayo wanaweza kuwa wanampanga kwa class lake, lakini mzazi akikuja, yeye anakuja na identity, anakuja na profile ambayo yeye alimpatia mtoto wake. Anauliza, Omari yupo wapi? John yuko wapi? Hata kama nyinyi hamumjui John, yeye anajua John ni nani. Mungu akikuja, akuji kwa maana alitumiwa na mtu. Akija kufanya kitu, anakifanya kile ambacho alikifanya kwanza, kile ambacho yeye alikiunda akakiandaa, ndio anakujaga kukifanya mu maisha ya mtu. Ni kama vile mzazi kisi nilivyotoka kuwaambia, akienda kwa shule kutafuta mtoto kumpea kitu, hata kama angekuwa na vingi, akijisikia anaweza kusaidia wengine. Kwa hiyo vingine vyote aviangalie wengine. Akikuja na biskuti, binaangalia mtoto wake Patricia. Kwa hiyo Mungu ikiwa kwamba anakuja kwako, ikiwa kwamba anakutembelea wewe, akutembelei kwa influence ya mtu wengine, anakutembelea kwa mpango ambao mbingu ameandaa juu ya maisha ya mtu. Haleluya. Sasa sababu gani Mungu akaanza muita kuwa Israeli? Mungu alimfanyia identity. Sema identity. Sema identite. Mungu alimfanyia Israeli, alimfanyia kuwa, alimpatia identite. Unajua Yakobo katika hizi ahadi, maandiko iko yanasema ya kwamba nchi ambayo niliipea wazazi wako nitakupea wewe na watoto wako. Yaani ni kusema kulikuwa identite fulani, kulikuwa majina fulani, kulikuwa orodha fulani ambayo Mungu alikuwa akiijua. Sasa ni kwamba huyu Yakobo alikuwa anarizi, alikuwa anaishi haki ambayo ilitokana na babu yake ama baba zake waliopita. Sasa Yakobo akaitwa kwa jina gani? La Israeli. Mungu alikuwa Mungu wa Israeli, maana walikuwa katika ilikuwa katika Agano la Kale ambako hatujaingia katika Agano Jipya. Hizi ahadi zilikuwa natembea na wana wa Israeli wa damu kwanza. Mungu akamfanya kuwa Israeli. Sasa akamwambia kwamba uzidi na kuongezeka, taifa na gundi ya mataifa itatoka katika viunoni mwako. Reason ya pili, Akamfanya kuwa Israeli. Israeli ni nchi, ili kwamba Uganda ikuwe Uganda, Amerika ikuwe Amerika, ili kwamba Kanada itwe Kanada. Kuna vitu ambavyo vinaifanya Kanada ikuwe nini? Kanada. Tukiitwa DRC Congo, ili kwamba Congo kuwe Congo, tunajua kuna vitu ambavyo vinaifanya Congo kukuwa Congo. Tukiona Congo tunaona watu wa Congo. Tukiona Congo tunaona bahari zinakuwa Congo. Tukiona Congo tunaona mito zinakuwa Congo. Tukiona Congo tunaona dhahabu na vingine vyote. Mungu akuona umuhimu ya kufanya na kupatia pesa. Pesa kwa Mungu ilikuwa ni mibaraka ambazo zinakuwa ziko limite, ziko limite, ziko na mipaka. Mungu akaelewa ya kwamba nikimfanya nchi, kila nchi inakuwa na serikali, kila nchi inakuwa pia na jeshi la security, kila jeshi linakuwa na vitu ambavyo vinaifanya, kila nchi inaifanya kuwa na vitu ambavyo vinaifanya hiyo kuwa nchi. Kwa hiyo Mungu alipomfanya kuwa Israeli, alimfanya kuwa mtu wa kumiliki mibaraka ambazo zinaweza kuwa katika nchi. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Alipomfanya kuwa Israeli, alimfanya kuwa mmiliki wa mibaraka ambazo ziko katika nchi. Maana ukiitwa sasa Israeli, yani si kwamba unaitwa tu mumiliki wa baraka zimoja. Hapana, uko mumiliki wa mibaraka zote ambazo zinaweza kuwa katika ardhi ama katika nchi. Haleluya. Yani kama nchi inaweza kuwa na security, sasa ukiitwa Israeli ni kwamba ulinzi wa mbingu uko pamoja na wewe. Kama nchi ingehitaji watu wazae, angehitaji wabibi kama vile mabwana. Kwa hiyo wewe kama Israeli ndani mwako mnakuwa zile ni baraka. Kama nchi ingelihitaji kuwa na dhahabu, kwa hiyo wewe una pia haki ya kumiliki dhahabu katika nchi. Bwana Yesu apewe sifa. Aseme nitakuita kwa jina la Israeli, hautakuwa tena, hautaitwa tena kwa jina ya Yakobo. Mungu akikupatia jina, yani anajua maana yake, anajua umuhimu yake. Mungu akikupatia identity yoyote, anajua umuhimu yake. Na haijalishi majina zingine ambazo watu wanaweza wakakupatia. Watu wanaweza wakakuita kwa jina lingine, kumbe Mungu anakuita kwa jina lingine. Kwa hiyo sisi hatuhangaiki majina ambazo watu wanaweza kutuita. Hata kama Mungu angetuita jina yenyewe haifanani, sisi tunajua katika ile jina kuna vitu ambavyo vinajificha ndani. Haleluya. Kwa hiyo kuna mtu anaweza akakupatia tu jina mbaya sababu ni juu unakia kanisa kila siku. Kuna mtu anaweza akakupatia jina mbaya sababu juu unaomba Mungu sana. Kuna mtu anaweza kukupatia jina mbaya sababu na mnyonyoko unapitia tu. Kumbe nyuma ya hile kuna urithi wa Israeli ambao unakufuata. Na ombi yangu katika siku ya leo ni kwamba wewe ambao unanifuata sijui kwenye mitandao, wewe ambao unanisikia sijui muda huu kanisani, ombi yangu ni kwamba ingawaje majina zingine zote zenye watu wangekupatia, ingawaje majina zingine zote ambazo watu wanaweza kukupatia, acha mbingu ikufanyie jina yake ya kiupekee ambayo watu hawataielewa, lakini hiyo jina ikuwe na definiri ni baraka kwako. Kuna watu wanapewa majina hapa, lakini hizo majina ni za watu, na watu wapendeke elewe ile kitu. Sasa tunajitaka wabarikiwa. Wakisikia ile mtu ukijiita tu mbarikiwa, Mungu anaanza kuangalia, watu wanaanza kuangalia chini, wanakupandisha, wanakuangalia umevaaje, unakulanga aje, unaishi kwa nyumba ya aje. Japokuwa sisi Tu juu tunaona kitu. Tunabarikiwa kwanza kwa sababu tulimpokea mubarikiwa ambaye ni mubarikiwa zaidi ya mabarikiwa wote, ambaye Biblia inasema ya kwamba alipewa jina zaidi ya majina yote. Siongelee mtu mwingine, niko naongelea Yesu Kristo Mnazareti. Huyu ndio tunamwamini, amebarikiwa, na kupitia mibaraka yake sisi tumebarikiwa. Haleluya. Aseme akaitwa Israeli, akuitwa jina ya Yakobo. Ni kama vile wanaweza kuondoa jina yako ya Leticia, ya Nzigire, wanakupatia jina yako inakuwa ni Nigeria. Mbona bieleweke? Au unaweza niita Nigeria, na watu wanaweza sema unakunywanga bangi nini? Hayo unaita mtoto wako Nigeria. Kwa hiyo kungelikuwa watu ambao walikuwa wanasemezana na Mungu mwale wakati, wangeambia Mungu, lakini huko farser ayo unaweza muita mtu kwa jina ya nchi. Na leo ke Mungu alijua kwamba amuiti tu kwa nchi, lakini alimuita kuwa mmiliki wa mibaraka za nchi. Kwa hiyo Mkristo akuja tu kutembea, Mkristo akuja tu kusalimia wengine au kusindikiza wengine. Mkristo alikuja pia kumiliki vibaraka ambavyo viko katika nchi. Na uamini? Mimi nasema hivi, Mkristo pia aliitwa kuwa mmiliki wa mibaraka ziko katika nchi. Na ndio maana ukisoma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, maandiko yanasema ya kwamba wakati Mungu alipoumba vitu vyote akasema tumfanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu, ili kwamba atawale bahari, anga, atawale vitu vyote. Na alipomaliza Mungu akamwambia pale chini, Mungu akasema ya kwamba, Mungu akamwambia kwamba uzidi na kuongezeka, uzidi na kutawala. Sasa ilikuwa Israeli katika Agano la Kale. Sasa ikafikaje katika Agano Jipya? Ngoja basi tusome katika kitabu cha katika Wagalatia sura ya 3 mstari wa 29.
Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahim na warithi sawasawa na ahadi.
ndio,
Amen.
Tushangilie neno la Bwana. Ahadi za Israeli, ahadi za Israeli katika mwili. Na alipokuja Yesu, maandiko yanasema ya kwamba kama ninyi mnamuamini Kristo, mnakuwa pia watoto wa Ibrahimu ambaye alibarikiwa na kizazi yake kabarikiwa. Sasa muko warithi ndani ya Kristo. Sijui kama uko naelewa hiki kitu. Uko mrithi ndani ya Kristo. Yaani kusema nini? Ndani ya Yesu ndio mlitulia ahadi zote za mbinguni na za duniani, ziko ndani ya Yesu. Sasa mtu akimpokea Kristo, hata kama hajazaliwa Israeli, ni Muisraeli katika ulimwengu wa kiroho na ni mumiliki wa mibaraka za Israeli. Sijui kama kuna mtu anaelewa hiki. Wewe jinsi uko unamsikia pale, wewe uko mumiliki wa mibaraka za Yakobo, za Isaka, za Ibrahimu, maana ulimpokea Yesu. Ndani ya Yesu ndimo mko utimilifu wa ahadi zote. Bwana Yesu apewe sifa. Najua maana ukisoma hata katika Yohana sura ya kwanza mstari wa 11 hadi 12, naipenda sana. Nasema alikuja kwao wakamkatala, na asa wale ambao walimpokea alipatia mamlaka, aliwapatia uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Kwa hiyo hauko tu Congolais, hauko tu Israelien, hauko tu Rwandese, Hauko tu Ugandese, hauko tu mtu wa Djibouti, hauko tu. Kama umempokea Kristu unakuwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo mbingu sasa ndio inakuwa sana kuruhusu wewe uishi maisha. Maisha yako tena haitokani na watu, haitokani na nchi yako. Kwa hiyo kama nchi yako kungelikuwa ukame, kama nchi yako kungelikuwa ukame, hakuna chochote, Mungu atanyesha mvua ya baraka kwa ajili yako. Kwa sababu gani? Wewe ni mtu wa ahadi. Sema mimi ni mtu wa ahadi. Asema mimi ni mtu wa ahadi. Haleluya. KUONGEZEKA. Mungu mpango yake, nia yake haiko ya kukuacha kesi huko. Mafikra yake haiko ya kukuacha kesi huko. Anachokitaka yeye ni kwamba uongezeke siku ya siku. Ndio maana napenda maandiko anasema ya kwamba anatupeleka ngazi hadi ngazi, utukufu hadi utukufu, de gloire en gloire, de succès en succès, de réussite en réussite, de bénédiction en bénédiction, de guérison en guérison, de protection en protection, en Jésus-Christ. Haleluya. Hauko mkia, uko kichwa, kwa sababu uliyempokea Yesu yanakuwaka tu juu ya kila kitu. Ndio maana maandiko yanasema alipewa jina zaidi ya majina yote, na kila goti itakunjwa na kila ulimi utakiri Yesu Kristo ndiye Bwana. Acha Yesu Kristo akuwe Bwana kwa maisha yako, akuwe Bwana kwa mahitaji yako, akuwe Bwana kwa familia yako. Haleluya. Wakristo washajiona haya. Lakini Wakristo anaweza fikiria malevel zimwe za mzuri za dunia. Level moja hivi. Excuse, mnisamee kabisa hii terme ambayo ya butente, moja hivi ni ya butente. Mwa tuko tu moja hivi yenyewe eleweki. Ndio level ya Wakristo. Hapana. Mkristo ni mumiliki ya utajiri. Kama Mungu, sikia kwa realize kitu. Hebu ukifikiria kama Mungu atakubeba kupitia Kristo Yesu, kama atakupeleka mbinguni ambako hakuna kitu kishawahi fika, kama atakubeba mbinguni, anaweza shindwa kukupeleka katika mibaraka? Asika kama unaelewa hiki kitu. Kama mbingu inaweza kuwa wazi kukupokea siku moja, sasa mbingu inaweza shindwa kukusukuma katika urithi wa Israeli ndani ya Yesu. Nasema ile neno yenyewe ambayo haifai. Amen. Lazima stimulate mind yako. Uchamshe, chamsha kichwa chako. Kuna watu ambao wameokoka na wanaamini, lakini kuna vitu hawaamini kwamba vinaweza vikafanyika kwa maisha yao. Wako. Hata miongoni mwenu hapa na nyinyi Mungu anatufuata usijui wapi. Mungu anaweza akawafanya kuwa marais wa manchi. Mungu anaweza kufanya kuwa na magavana. Mungu anaweza kufanya manager wakubwa. Mungu anaweza kufanya watu wa business ya ajabu. Sawa mimi kibinafsi najua nitakuanga. Amina. Amen. Haleluya. Kwa hiyo hiyo ni mimi, amen. Mimi najisemea kwa amen, najua vitu yenyewe naamini Mungu atalifanya kwangu. Kwa hiyo amini vitu fulani Mungu atalifanya hivi. Uamini kwanza wewe. Wewe jiamini kwanza ya kwamba mimi niko mumiliki, mimi niko mrithi, maana nimempokea Yesu. Kama uamini utakuwa unapokea tu 1000, no, 100,000 ya shillings unaridhika. Unapokea milioni 1 unaridhika.
Milioni 10 unaridhika. Lakini ninachoamini, Mungu anaweza fanya kitu kikubwa zaidi ya ile. Mungu anaweza kukupeleka mahali ambako ni zaidi ya pale. Maana mahali ambako sisi tunaweza shindwa kufikisha, Roho wa Mungu anaweza akatufikisha. Mahali ambako sisi tunaweza shindwa kugusa, mbingu inaweza kugusia. Mahali ambako sisi tunaweza shindwa ingia, mbingu inaweza kutuingilia. Acha mbingu ikuingilie mahali ambako hauwezi ukaingia. Acha mbingu ikuingilie mahali ambako hauwezi ukaingia, ikugusie mahali ambako hauwezi ukagusa, ikutendee vitu ambavyo familia yako haiwezi kukutendea kwa jina la Yesu. Pokea. Haleluya. Napenda iandiko. Tusome kwa Wakorintho wa pili 8:9. Wakorintho wa pili 8:9.
Wakorintho wa pili 8:9, nasoma kwa jina la Yesu.
Amen. Sikia vizuri hii andiko.
Maana mmemjua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake.
Aha. Jinsi Yesu alikuwa masikini kwa ajili yangu na wewe, hata kama alikuwa tajiri, ili kwamba mkuwe matajiri kwa umaskini wake. Unaweza shangilia ile neno.
Amen. Amen.
Unasema amen kwa ile neno. Sikia neno ya baraka ama ya declaration. Dawa yao ni amena tu. Tena amena ya imani. Ni maandiko ndio yanasema. Asema Yesu alikuwa masikini. Mimi nataongea mu Kiswahili yenyewe ya rahisi ieleweke. Asema alikuwa masikini, lakini hakuwa masikini. Alijifanya masikini. Sababu ya kujifanya masikini ilikuwa nini? Juu ya kupatia utajiri. Yaani kama Yesu hakushindwa, tunaona hii magari tunaona leo, magari makubwa makubwa. Yesu angetengeneza hata sijui izine ya kuitengeneza. Angekuwa tunaongea Range Rover njoo inakuja. Hii kuja inakuja. Alikuwa na uwezo wa kuongea. Kama ni ma V8 angeziita za kila aina. Lakini kama hakuifanya, kama hakuishi maisha ya lux, kama hakuishi maisha ya raha, kama hakuishi maisha ya heshima, maana alizarauliwa, aliteseka, alikuwa tuna sababu moja, vile vitu ilikuwa akiba ya maisha yako na yangu. Ndio msikuwe mnapokea tu nyipeke. Amen. Kwa hiyo wewe pamoja na Yesu, wewe pamoja na Yesu ni umiliki wa ajabu. Sasa cha muhimu ni nini? Ni wewe usimwache Yesu. Hata kama leo haujapata ya kulipa nyumba, usimwache Yesu. Hata kama haujavaa koti ya $200, usimwache Yesu. Hata hujavaa ya $100, usimwache Yesu. Hata hujaenda Ulaya, usimwache Yesu. Hata kama wanakuchukia, usimwache Yesu. Yesu ndio kila kitu. Yesu ndio kila kitu. Yesu, Yesu ndiye kila kitu. Yesu, Yesu. Watu tusipime kumwacha ule mtu. Ule mtu tu ndio anaweza fanya surprise. Ule mtu tu ndio anaweza fanya vitu vinaweza shangaza watu. Unaweza tumia mbinu zingine zote za kufunga kinywa wenye kukutesa ama kukudharau, utashindwa. Lakini ukimwalika Yesu, ukibakia na Yesu, ingawaje madhaifu yako, Yesu tu ndio anaweza kufunga vinywa vya watu. Sijui kama Mungu amenifanya kama inakuwa napitisha mipaka. Mimi naamini yaka tu Mungu anaweza nifanyia kila kitu. Ni mimi. Naamini yaka tu Mungu anaweza fanya kila kitu. Maana Mungu anaweza fanya tena, anaweza fanya kitu kifanyika hata dunia basi. Na mtu mwingine haelewi, kuna kuweka vyenyewe havijafanyika duniani, ndio. Naitika. Nakubali. Kusoma Yohana mstari wa 20. Sura ya 20 mstari wa mwisho. 21 mstari wa mwisho. Maandiko kunaongea.
Ndio vitabu vya mwisho vya Yohana asema Yesu alifanya vitu vingi duniani ambavyo havikuandikwa katika kitabu hiki. Ile ambayo imeandikwa ili kwamba muamini, wewe na mimi tuamini. Na kama wakuandika, sababu ni kwamba wangeandika, ndio maandiko, wangeandika dunia ingelikosa mahali pa kuweka vitu. Kwa hiyo kama kuna miujiza ingine ilifanyika na sisi hatujaiona, naamini itaonekana kwangu na kwako. Kama kuna miujiza watu hawajaona, itafanyika kwako na kwangu. Kwa sababu gani? Alichofanya Yesu wengine watu hawakukijua. Ndio ni maandiko. Ndio unaona wengine wanaanza kufuru watumishi wa Mungu. Alifanya miujiza, ni nabii wa uongo. Wa uongo hai. Yesu alifanya mengine ya kuandikwa. Sasa wewe inaweza ikaifanya ili tuionyeshe utukufu wa Mungu. Mimi naamini. Naamini. Siku moja tunaelekea na babangu Reverend somo fulani. Nikamwambia kitu kama kumchekesha. Na alipasha tucheke. Lakini tunaenda. Sisi bakia tu na mimi napita tunaenda. Mzee akaniambia, hii imani moja hii. Kwa tunasafiri, tunasindikiza mtu fulani hivi kwa ndege. Nikasema lakini sisi mimi na miss tu hii safari. Alichosikia mimi naingia naenda sasa. Muujiza gani hiyo lakini? Nikasema yeye, nikasema tumuda inaweza wezekana, tukaanza ubishi mimi na yeye. Kisha akanipea sheria, akasema lakini muda fulani hivi nilikuwa Nairobi. Akasema kama kulikuwa shida fulani hivi kama kwamba si ambassador ya Kenya, ya USA. Wakapiga piga masasi pa pa pa. Kulikuwa jamaa mmoja alikuwa tu hapo, wakamchukua akaingia mwatu wenyewe walienda Amerika. Hapo wakaenda bila ticket yoyote, bila visa, bila passport. Mungu atafanya kitu ambacho wengine hawajakiona, atakianza na wewe. Nasema Mungu atafanya vitu ambavyo wengine hawajakiona, ataanza na wewe, ataanza na mimi. Ukiamini Mungu atakifanya. Muujiza ni nini? Ni kitu kile kinafanyika na hakuna mwangeweza kukifanya. Ukienda na passport yako na visa yako ya Canada, baki pesa iliweza pia kuifanya. Kwa hiyo Mungu akifanya safari nyingine ya hivyo, ile inafanyika tu pia kimungu Mungu tu. Mungu atafanya kimungu Mungu kwa maisha yako, kusudi kwamba tu maisha yako ikuwe ya heri na baraka. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa vitu vyote vilienda kushimama, vilijicentralize, vilijiconcentre ndani ya Yesu. Sasa ukitumania elimu yako ni vizuri, elimu inasaidia watu. Ukitumania pesa yako ni vizuri, pesa inasaidia watu. Ukitumania familia yako ni vizuri, familia inasaidianga watu. Lakini vile vitu vyote vinaweza kuwa na mipaka. Tumainia Yesu, tembea na Yesu. Hata kama utaanguka leo, shimama, tembea na Yesu. Hata kama utateleza, shimama, tembea na Yesu. Hata kama, shimama, tembea na Yesu. Maana ndani ya Yesu ndimo muko vile vitu ambavyo tunawahitaji wote, iko ndani ya Yesu. Shimama ulipo.